Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Jeff Jini kuletea hatua ya matuta daraja la tatu. Kati ya mechi hii hapa ilikuwa inachuana na timu mbili pinzani, kati ya Chelsea kutoka maeneo ya Benin kule wakichuana na G3 City. Matuta imewafikia, muda umewadia baada ya dakika 90 kuisha, ametoka 1-1 na tunakuja kuona nani atoka mshindi kwenye hatua ya matuta, nani ambaye atafudhu na kwenda mbele na safari na nani ambaye ataiaga safari na nani ataaga ligi. Nahodha nambari 4 anakwenda kujipanga na mwamuzi anaruhusu aweze kupiga pena. Amevuta pumzi vizuri, akarudi vizuri nyuma, piga goal! Pena nzuri sana, pena ya motisha, pena ya ushindi. Sarakasi nyingi kijana anaonyesha nahodha huyu hapa nambari 4 wa timu ya Chelsea kutoka maeneo ya Benin. Mchezaji tegemezi amejituma vizuri sana kwenye uwanja, dakika 90 kazikata vizuri. Naona kocha wamejitahidi kuchukua wanahodha apeleke timu yao. Anakwenda nahodha namba 20 wa timu ya G3 Sport kwenda kupiga tuta ya kwanza, mkwaju wa pena huu hapa, tuweze kujua atatoka kuwa mshindi itakuwaje. Anajipanga vizuri goalkeeper, mwamuzi anaruhusu mahali, piga, amegonga mwamba, amegonga mwamba. Pena ya kwanza, kumradhi, G3 City wamegonga mwamba. Mpaka sasa pena ni 1-0, naweza nikasema hivyo. Pena ya kwanza ya ushindi, pena ya kuleta faraja kwa watu, pena ya kufuta machozi. Nahodha amegonga mwamba, hauwezi ukaamini, hauwezi ukaamini, lakini imeshatokea. Nahodha tegemezi la timu amegonga mwamba wa G3 City. Anakwenda namba ngapi? Nambari 14 wa timu ya Chelsea amerudi vizuri nyuma, piga vizuri, ah! Anashabikia kwa bobo nyingi sana. Ni goli nzuri sana, ni goli ambayo imeleta faraja na furaha kwa timu ya Chelsea. Wanakuja kumnyanyua ndugu zake na kumpaisha juu, inakuwa ni pena 2-1. Chelsea bado wanaongoza kwa pena moja, na tayari mchezaji wa G3 City anakwenda kujipanga ili kuweza kupiga pena. Mwamuzi anamuonyesha nafasi ya kutia mali nambari 14. Mbona alikuwa nahodha, akatoka nahodha, amegonga mwamba, anakuja namba 14 kuja kutetea timu yake ya G3 City. Amegonga nje, mali imezama nje. G3 City wanakosa pena zote mbili. Tayari Chelsea ameshaongoza nafasi ya kwanza kwa pena mbili za ushindi, na tayari G3 City wamesha onesha dalili za kukata tamaa baada ya kushindwa pena mbili za mwanzoni. Alianza nahodha wa kutetea timu, anakuja kufuatia nambari 14. Basi kocha wa Chelsea amemwagiza nambari 30 kijana wake huyu ambaye anamwamini vizuri kupiga mali, na mwamuzi anaruhusu mali ipigwe. Kajipanga vizuri, piga pena vizuri, gole, goal! Goli nzuri sana. Hapo hapo alipo golikipa ndipo mpira unapigwa. Goli la kisasa zaidi hizo. Nambari 80, kumradhi, sio 30 ile. Lakini ukiangalia ni mchezaji wa nyuma huyu. Ni 3-0. Anakwenda wa timu ya G3 City kwenda kupiga mkwaju wa penalty, mkwaju wa tatu, na mkwaju huyu hapo anaweza kuleta tumaini ya kuendelea kwenye ligi hii hapa au kuishia njiani. Naweza kusema ni mkwaju wa mwisho. Mwamuzi anaruhusu, piga mkwaju wa penalty, golikipa anadaka. Tayari G3 City wanaiaga safari, G3 City wanaiaga shindano. Tayari vijana wanashabikia kwa ushindi wao ambao wametoka nao wa bao 3 kwa mikwaju ya penalty. Wote shangwe ni kwa golikipa ambaye amesha bombo zake nyingi sana. Golikipa huyo ameleta tumaini zuri. Bwana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Tayari Chelsea wameendelea safari na G3 Sport wameaga safari.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.